Hello baba. Hello. Ah, baba. Nilikuwa nina shida mapeni kidogo. Kama uko vizuri mwanangu, naomba uniangalilie unitumie chochote. Hello. Hello.
Wewe hapo hapo. Nikwambie mara ngapi kwamba mimi sina pesa kupoteza? Yaani kama fikiria mimi na pesa kupoteza, sahau. Sahau katika akili yako.
Mwanangu, maneno gani hayo ya kuniambia? Hivi umesahau kuwa mimi ni mamako? Na mimi ndo chanzo cha wewe kukuleta hapa duniani.
Ah, mimi sitaki kujua wewe mamangu wewe nani, sitaki kujua mimi. Tena nisikilize basi. Wewe ulikuwa na uwezo wa kutumia family planning. Si ungeitoa hiyo mimba basi.
Maneno gani hayo ya kuongea lakini? Maneno gani hayo lakini? Yaani wa Bodo mwanangu wanoa. Wanoa mwanangu Bodo.
Basi. Hebu acha.
Wewe niache. Nini?
Sasa unafanya nini hivi? Huyu si ni mamako.
Wewe pia achana na mimi wewe. Wewe tafuta kazi ufanye. Wewe kazi yako ni kukaa hapa kwa dadako ajifuria furia tu hapa. Tafuta kazi ufanye. Tena nisikizeni wote wawili nyinyi. Wewe na huyu dadako. Kuanzia saa hii nifuteni katika familia yenu. Sawa? Tusijuane. Yaani kodi zenu na zangu tofauti. Bodo, sasa usiniite. La sivyo mtakiona cha mtema kuni nyinyi wawili.
Umesikia? Umesikia maneno gani anaongea mtoto? Ni maneno gani anaongea mtoto?
Twende ndani baba. Dada. Vipi, wajisikiaje kwani?
Bado hali yangu haijakuwa sawa.
Usijali, utapata nafuu inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa.
Amen inshallah.
Pole pole pole.
Mpigie Bodo simu.
Dada. Hivi wewe umesahau maneno aliyokuambia mwanao? Eh? Isitoshe wewe mwenyewe sasa pressure zimekujaa chungu nzima. Wewe umekazana Bodwe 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 Bodwe. Sasa unafaa kuwa na utulivu. Alafu mimi ningependa hivi. Huu Bodwe sasa tuachane naye mpaka pale utakapopata nafuu.
Omari kakao, naomba umpigie Bodo, ni mwanangu wa pekee. Na kama hata ijua hii hali niliyo itakuwaje?
Pole pole pole. Sawa. Kwa kuwa umesisitiza, wacha tumpigie. Halo?
Oya, wewe mpuzi, tafuta kazi ufanye, achana na maisha yangu.
Hey, yeah. Once again, once more. Sanuki Malavidi, Malavidavi. Kilichonika moyoni na kitema hadharani, wenye wivu wasikie, wagere waumia, kwa wengine sioni na kuzimikia hani, uliye bora kwa wote, bora kwa wote. Ah. Umefundwa kimana ukafundika, umefunzwa kimwana ukafunzika, umefunzwa kimwana ukafundika, umefunzwa kimwana ukafunzika. Kwenye mabata wadogo, mabata wadogo nawe upo. Kwenye mabata wadogo, mabata wadogo nawe upo. Kwenye mabata wadogo, mabata wadogo nawe upo. Kwenye mabata wadogo, mabata wadogo nawe upo.
Oh, Mr. Bodwes. Ningependa utulivu wako ili niweze kukupatia vipimo ambavyo tumefanya. Vipimo vinaonyesha kuwa figo yako moja imeharibika na figo yako ya pili iko katika hatari ya kuharibika. Kwa hiyo inahitajika utafute figo nyingine kwa haraka zaidi. Jiepushe na vilevi na pia vile vile jiepushe na kitu chochote ambacho kiko na nikotini. Jiepushe na sehemu ambayo inaweza kukusababishia stress. Hiyo inaweza kukusaidia. Sawa sawa. Pole sana.
Bodwes mwanangu, siku zote asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Huu unaoona hapa ni msiba, mamako ametuacha. Pole baba, pole pole, jikaze, jikaze.